Je, ushawahi kumsikia mtu huyu? Martin Dibobe alikuwa Mkamerun aliyevunja kabisa imani za ubaguzi wa rangi mwanzoni mwa miaka ya 1900. Mnamo mwaka wa 1893 karibu Waafrika 104 walifika Berlin, wengine wakichukuliwa kwa nguvu, wengine wakishawishiwa na ahadi za uongo kutoka kwa nchi yao. Miongoni mwao ni Martin Dibobe mwenye umri wa miaka 19, mtoto wa chifu wa Duala. Alitakiwa kushiriki katika maonyesho ya kikoloni ya Ujerumani ambayo kimsingi ni binadamu kuonyeshwa kwa watu mithili ya wanyama, ambamo walilazimika kuigiza maisha katika kijiji cha kufikirika cha Kiafrika. Karibu Wajerumani milioni 7 walimtazama yeye na wenzake. Wengi wao walipinga matukio hayo ya kudhalilisha na kukataa kuonyeshwa nusu uchi. Licha ya udhalilishaji huo, Dibobe alionyesha ustahimilivu wa hali ya juu. Alibaki Berlin na mwaka wa 1902 akawa dereva wa kwanza wa treni mweusi Ujerumani. Kwa maneno yake mwenyewe alisema, na hapa namnukuu, "Kupitia bidii na mwenendo usiofaa nilipata nafasi ya kutumainiwa." Mwisho wa nukuu. Karibu mwaka wa 1907 Dibobe alitumwa Kamerun ili kushauriana kuhusu ujenzi wa njia ya reli. Mazingira ya kikatili ya kazi za kulazimishwa yalimshtua. Dibobe akajihusisha na mawazo ya kimapinduzi, ujamaa na kujitawala. Huko Ujerumani mnamo mwaka wa 1919, yeye na Waafrika wenzake 17 wakawasilisha ombi kwa serikali ya Ujerumani wakitaka uwakilishi, haki sawa na kukomesha kazi za kulazimishwa. Lakini madai ya ombi hilo yalipuuzwa kwa sababu Ujerumani ilikuwa imekabidhi makoloni yake kwa mataifa mengine ya Ulaya. Dibobe akazuiwa kurejea Kamerun na akatoweka mwaka wa 1922. Hii leo Dibobe anatambuliwa kama alama ya harakati za mwanzo kabisa za kupinga ukoloni.